Hivi mke wangu, eh? Mbona sielewi? Tutaishi hivi mpaka lini hapa ndani?
Baba, wewe jitumia tumia hata vijisabuni basi angaa angaa usaidiki.
Hivi mke wangu, eh? Mbona sielewi? Tutaishi hivi mpaka lini hapa ndani? Hapa ndani hakuna amani kabisa, hakuna upendo. Nini sasa?
Wewe hivi kwani huoni mimi ama hujui kama niko kwa mfungo?
Huu mfungo unaweza chukua muda gani? Yaani miezi mingapi?
Mimi ni mwanamke na nafunga hivi kwa sababu yako tu nikuombee. Lakini mwanamume huna hata shukurani. Hii hata miaka naweza kuchukua miaka 2, 5 na hata 10 nitachukua. Nikuombee tu wewe. Unajua nikikuombea sana ndo utafanikiwa zaidi. Angapi utaelewa kwa
Wewe unaongea tu kirahisi rahisi, unaongea tu hata huna wasiwasi. Eh? Kumbuka mimi ni binadamu na niko na hisia.
Baba, wewe jitumia tumia hata vijisabuni basi angaa angaa usaidiki.
Mume wangu, wafikiria nini sasa? Si kawaida yako kuwa hapa na asubuhi, maana kwenye uelekea utakuja kupagawa sasa.
Yaani mimi nafikiria kuhusu huyu mwana wetu Amina.
Amina akafanya nini tena?
Yaani ni kama ambaye namlazimisha kusoma, lakini hakuna chochote chenye kitamsaidia.
Si Amina bado ni mdogo mume wangu.
Ni mdogo wa wapi yule bwana? Msichana mkubwa yule. Hata anaweza olewa na sisi tukaletewa hata mbuzi. Ha? Wewe unamtetea tu ni mdogo. Kwa hivyo aendelee tu kupoteza wakati huko shule na hakuna kitu chenye anapata.
Sawa baba, maana tunaweza shinda hapa mchana mzima bure, na wewe ndio baba mwenye nyumba.
Kwa hivyo huniungi mkono kwa hilo.
Hapana mume wangu, wewe ndio baba mwenye nyumba hii. Tuwezi tukabishana. Ufanye venye wewe unaona ni sawa. Haya, naelekea bombani.
Yaani mtu anaenda shule, hakuna chenye anapata, tena ning'ang'ane tu. Si afadhali hata hizi pesa zenye ninatumia huko shule ningenunua hata wishwa nikapeana hata kuku wangu, ama aolewe na sisi tupate hata mbuzi. Eti ni mtoto mdogo.
Ndo kutoka ndugu yangu.
Wewe vipi, wewe nani? Mbona hapa sasa? Wafanya nini hapa?
Kijana shupavu. Kidume.
Sikiza mwanzo nikupange. Sawa. Hapo umekuja kwangu, uko kwangu hapa. Nasikia? Alafu nini? Wewe ukijifanya wewe chizi, mimi mwenyewe nishakorogeka, niko na maruani yangu nimeamka nayo. Kwa hiyo mimi sitaki, hebu kwanza toka. Siku unajichekea, mimi nakuongelesha unajichekea.
Jifanya shupavu, waingiza na mademu kila ukitoka tu.
Wewe nani unafuatilia maisha yangu? Kwanza umejuaje hizi taarifa?
Kwa hiyo umeamua kuishi na Aisha.
Wewe sikiza, nikupange. Wewe bwana, mimi sitaki kuona katika kiwanja changu. Toka bana. Toka, nitakujazia watu, toka nitakujazia watu. Angalia lady chizi, angalia. Angalia muone. Hebu tuondoke. Wewe vipi? Hii. Ndazi mwingine kama mtumwa. Yaani mwanga si mwanga, asubuhi asubuhi majumbani mwa watu. Alafu wewe?
Ulikuwa ongea nani?
Ah, mna mambo.
Poa.
Puzi fulani hivi mmoja mmoja hivi chizi. Achana na twende ndani. Twende ndani.
Ah, mama. Shikamoo.
Marahaba.
Wewe mimi na vipi wewe?
Amina hajakuja kutoka shule. Kuna nini?
Hamna, mimi nilikuwa tu ninatumwa tu ujumbe na rafiki yake yule Sophie.
Nini hamu wewe?
Ah, ni Sophie tu mama, yule rafiki yake yule ana shina wote.
Nakujua mwanangu.
Afu vipi mama? Mchana hao.
Nimekupikia sima na omena huko ndani.
Mama nayo omena kila siku anijulia kweli.
Sasa mwanangu, kama sitakujulia wewe nitakujulia nani? Sasa hao wanyama wako hawana chakula hapa, nimewaangalia chakula.
Sasa kwani baba alikuwa hajapeana ile hela? Mimi nilikuwa nataka kuchukulia wisho au baba naye.
Ah, hakuacha pesa. Wewe nenda kwa kule chakula bwana.
Lakini ninakumbuka, ngoja nimpitie yule rafiki yangu hivi ana wisho pale anisaidia, alafu nakuja nipitie.
Haya sawa.
Mwanzo sungura hao, wanasumbua, anakula makabeji mengi sana.
Sasa mwanangu, mimi nimetoka ofisini kupewa hii ripoti yako.
Naam baba.
Huna mwendelezo mzuri kabisa kwenye hii masomo. Sijui tatizo ni nini sana kwenye hii masomo.
Baba, mimi sishiki.
Ni lazima uangalie mwalimu anaongea nini, na kama pengine kuna swali unastahili umuulize mwalimu, manake hizi ripoti haziridhishi kabisa. Na hivi pengine nikisema na kuachisha shule utasikiaje?
Nitalifikiria hilo baba, tena nitakuja kujibu.
Sasa wewe rudi darasani, wacha mimi niende huko nyumbani, lakini ukija tutazungumza vizuri.
Haya.
Sasa
Mzee wangu,
naam, kijana wangu.
lisemwalo lipo. Hey, na Kama halipo
Lipo njiani laja.
haswa. Kiukweli mimi mzee niko na shida.
Ni shida gani hiyo? Na ilianza lini?
Shida ni ya ndoa na ilianza tu miezi kadhaa.
Sasa kijana wangu, ndoa yako haijamaliza hata mwaka unaanza kulalamika. Je, mimi ambaye niko ndani ya ndoa nina miaka 30 nitasemaje?
Hapo sasa.
Haya, ni shida gani sana sana?
Kiukweli yani ninaogopa yani yale kuongea, yani naona aibu yani.
Sasa aibu ya nini? Wewe umekuja kwangu.
Ndiyo.
We niambie ni shida gani? Kama nitakuwa naweza itatua, kwa nini nishindwe kukutatulia shida yako kijana wangu?
Okay mzee, shida yenyewe ni unajua mke wangu nampenda sana, na tangu nifunge ndoa na yeye amebadilika kiasi kikubwa sana. Sielewi.
Yaani kubadilika huko, amebadilikaje yani?
Hanipi tena haki yangu, yani tendo la ndoa yani ndo balaa yani
Kwa hivyo unamaanisha ukilala kitandani yeye analala chini.
haswa. Ama yeye akiangalia ubavu ule, mimi naangalia ubavu huu.